Hapa ni Silver Winter Creative Studio, sehemu ambayo tunajifunza vitu mbalimbali kuhusu printing, kuhusu designing na masuala mengine ya creativity. So relax. Leo nataka nikuintroduce kitu kinaitwa embroidery digitization, kwa Kiswahili tunasema kudarizi. So karibu sana tujifunze pamoja. Kama unafahamu kutumia Photoshop au Illustrator, hii issue ya kufanya digitization kidogo itakuwa rahisi. Hebu tufungue hiyo software ya Embird. Yes, inafunguka hivyo. Ukishafungua Embird Studio huwa inafungukaga mara tatu. Kuna Embird Editor, kuna Embird Manager na kuna Embird Studio. So Embird Studio ambapo unafanyia artworks zako ni hapa kwenye hapa ambapo na sako hapa. Kwa hiyo una click hapa, unasubiri kidogo hapo ifunguke. Okay, yeah. Huu ndo muonekano ukifungua Embird Studio. Hii ni sehemu sasa ambapo utakuwa unafanyia vitu vyako mbalimbali, utakuwa unafanyia vitu mbalimbali. So hii hapa ndo tunafanya transformation ya graphic logo au design, kuitransform, kuifanya, kuipeleka katika mfumo wa nyuzi. So kama awali ambavyo nilikuwa nimetangulia kusema ni kwamba kama ushawahi kutumia Photoshop au Illustrator hapa hautaumiza akili sana, ni vitu tu vichache vichache ambavyo utabidi kuvifahamu ili utengeneze design ambayo haitasumbua katika mashine. So mfano hapa ninapozungushia hapa, hii ni kama move tool kwenye upande wa hii software. Hii ni move tool. Let's say hii move tool ndo nikishasema move tool nafikiri unakuwa unanielewa. Move tool kazi yake ni ku move objects. Let's say tutengeneze kitu hapa. Tutengeneze kitu, mfano nataka nikuonyeshe hii move tool inafanyaje kazi. So usije ukasema nimebonyeza wapi. So move tool sasa tukibonyeza hapo kwenye move tool, unaona kazi yake ni ku move object kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Unaona kazi yake nyingine ya hii move tool ni kuongezea ukubwa wa object na kupunguza. Kwa hiyo hiyo ndo kazi ya hii tool, hii tool ya kwanza. Hiyo ndo kazi yake ya kwanza. Okay? Nafikiri hapo kwenye hii hapa, kwenye hii tool nafikiri tumeelewana. Okay, kuna hii tool, hii tool hautaitumia. Hii tool ya pili hautaitumia, hii ya pili hautaitumia, hii ya tatu hautaitumia. Hii ya nne nafikiri, hii ya nne nayo hautaitumia sana na kupeleka katika basic, yani zile tools ambazo utazitumia mara kwa mara. Kila ukifungua tu software hapa, hizo ndo utazitumia mara kwa mara. So tool nyingine ni hii hapa, hii hapa. Hii sasa na yenyewe tool. Sasa hii tool, sorry, nirudi nyuma. Hii tool ndo utaitumia sana. Hii ndo utaitumia sana katika kuchora objects mbalimbali. So mfano kwanza nifute hii. Okay? Mfano hii hapa tumeclick hii hapa. Hii sasa ndo inatengeneza objects mbalimbali. Mfano let's say tuchore triangle. Tuchore triangle hii hapo. Unachora triangle, unaweza ukachora box. Ukitaka ukishachora ya kwanza au sorry, nakimbiza sana. Narudia tena, tunachora triangle. Hapa unachora triangle. Ukishamaliza kubonyeza, ukishamaliza kuchora hizi, ukishamaliza kuchora hapa hivi, una right click then una generate. Ukisha generate hapo tayari inakuwa ishaleta Ishaleta stitches. Ukitaka tena kuchora kitu kingine unakuja hapa hivi una click, then una click hapa, una click chini, unatengeneza like rectangle hivi. Ukishamaliza hapa hivi, ukishamaliza kuchora object yako una generate, unabonyeza hapa generate, ya inakutengenezea object ambayo unakuwa umetaka. Ngoja tuchore kitu kingine hapa hivi. Yes, nafikiri hapo unaona. Ya, nafikiri unaona hizo objects ambazo nachora. So hii ndo kazi yake. Hii ndo kazi yake. So tool nyingine ambayo utatumia sana hapa ni hii ni line. Ukigenerate hapo hivi nakuletea kama mstari. Unaona hapo nakupitisha kwenye tools mbalimbali. Yeah, okay. Unaona mfano nimechora hivi. Unaona inakupelekea kama mstari hapa. So tool nyingine ambayo utatumia, nafikiri ni introduce hizi tool tatu, I mean tools ambazo nimekuonyesha ni kwamba kuna tool hii hapa ambayo tumesemea ni move tool. Kuna hii tool sasa, hii ni ya kuchora shapes. Hii ni tool ya kuchora shapes. Unaona shape unayoitaka, unaona shape unayoitaka, na kuna hii tool ya mstari. Hizi ni muhimu sana, yani hizi ndio utazitumia mara kwa mara. Hii ya mstari, unaona inakuchorea mstari. So ambavyo tumemaliza hapa, ngoja kwanza nifute hizi za mistari, ngoja nifute hizi layers za mistari, nifute hapo, nabonyeza delete, na click na select, nabonyeza delete. So hii hapa ambavyo nilikuwa nimewaambia kidogo, mtu ambao umetumia Photoshop hii inakuwa very easy kuliko kulingana na mtu ambaye hajawahi hata kushika Photoshop au kufanya nini. So hii pia, hii software pia ina layers zake. Hebu tuangalie huku upande huu hapa, huku unapobonyeza huku. Hizi ni layers zake. Kwa hiyo kila ninayo click unakuta imetengeneza layer yake. Kwa hiyo hizi layers na zenyewe zinaenda kwa mpangilio. Ile ambayo inatangulia ambayo unaona imeandikwa labda 1 ndio itatangulia kushonwa. Ukiona 2 ndio itafuata, ndio itafuata. Ukiona 2 ndio itafuata. Ukiona 3 ndio na yenyewe inafuata. Kwa hiyo ndio hivyo. Mashine inasoma kulingana na hizi namba. Yoyote ambayo utaiweka 1 ndio itaanza kushona. Ambayo utaiweka mwishoni labda tuseme 10 au 7 ndio zinatangulia, lakini namba hizi ndio zina indicate kwamba sindano inaanzia wapi na inaishia wapi. Nafikiri hii hapa ni introduction ya kwanza kwenye upande wa digitization. Nafikiri tupo pamoja. Ya next time inakuja kuwafundisha nakuja kufundisha kitu kingine kuhusu parameters na vitu ambavyo unabidi vifahamu kuhusu vitu vingine ambavyo unabidi vifahamu kuhusu hizi digitization. Hizi ni basic kabisa, hapa ni mwanzo kabisa wa hii software. Nimekufungulia hapa hivi ili uweze kuiona, uwe familiar nayo, ili next time ukianza project usianze kuwa na wasiwasi, nabonyeza wapi, nafanyaje. Kwa hiyo kama utakuwa na swali lolote, ya karibu sana. So until next time, naitwa Silver. Ciao.